Ndugu zangu Wananyampulukano, ziara ya Baba Askofu katika jimbo letu la Sengerema ilianza jana. Tumezunguka makanisa kadha wa kadha, lakini tukio kubwa ama matukio makubwa yaliyojiri ni pamoja na uwekwaji mawe ya msingi katika nyumba za utumishi na nyumba za kuabudia. Lakini kubwa zaidi ni usimikwaji rasmi ama uwekwaji wakfu wa pastoreti iliyokuwa teule na sasa kukamilishwa kuwa pastoreti kamili, pastoreti ya Mwabayanda. Makofi jamani, makofi. Mwabayanda imezaliwa na pastoreti hii ya Nyampulukano. Hongereni sana wazazi wazuri, muendelee kumtunza mtoto wenu. Lakini kadri tulivyozunguka tuliona sehemu zingine kweli ni za muda mrefu wamekuwa waone namna nao wajitegemee. Kulira lululu kulira sana ulyakaya itubera sana nayo itaga mwizugire. Bwana asifiwe. Baba Askofu, ukiona katibu wa dayosisi amefanya vibaya kwenye dayosisi yako Baba Askofu, pengine lawama zinaweza zikaelekea mahali hapa, maana hapa ndio waliomzaa wakamlea wakamkuza. Kwa hiyo ndugu zangu, mniombea, yakiharibika huko ni nyinyi kabisa, maana nyinyi ndio mmenilea. Nakumbuka Baba Askofu, mwaka kama sio 2001 basi labda na mbili au sijui ni hapo, nikiwa bado kijana mbichi kabisa, sikuwepo kanisani, lakini ulifanyika uchaguzi wa viongozi wa kanisa, wahudumu na wazee. Katika umri ule eti wakachagua mzee wa kanisa, eti mimi nilikuwa mdogo sana. Kama watakumbuka kina mzee Masola na wengine waliokuwepo, hata sikuwepo, chini ya mwinjilisti Paulo Ngereja. Nilipambana sana kukataa hii habari baba, na mpaka mwinjilisti nilimfuata nyumbani kwake, baba, hili mimi siliwezi. Alisoma mistari yote ya kina sijui nani, ya kina wale wadogo wadogo walikuwa alisoma yote anayoijua, lakini wapi, sijui nani alikuwa kijana akawa sijui mfalme miaka 8 sijui wapi mzee, siwezi. Ninamshukuru Mungu niliondoka kwenda masomoni, ikawa pona pona yangu. Lakini kweli nilipigana sana hilo, nafikiri sikuwa tayari, labda kimwili au labda nilikuwa bado kijana na mambo mengi, sijui. Lakini huo ndio ulikuwa mwanzo tuseme wa uongozi ama wa mimi kuwa kiongozi. Nimetoka hapa miaka kadhaa iliyopita nikaenda Kilimanjaro kwa ajili ya kazi. Nimekuwa kule miaka kama 9 nafikiri, kama sio zaidi kidogo, kabla sijaenda Dar es Salaam, ambako Baba Askofu mpaka AICT inaona naweza kutumika katika dayosisi ya Geita kwa nafasi hii. Nilikuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Kampala. Nikubali kumtumikia Mungu katika dayosisi hii ambako ni nyumbani kabisa. Kumbe kuzunguka kote Bwana alitaka anilete nyumbani. Namshukuru Mungu kwa hilo.